Na huduma za kisakramenti zinafuata taratibu ambazo zina nia njema kama hizo. Kwa hilo tulipenda tuliweke vizuri. Kwa ujumla, maaskofu wanazidi kusisitiza katika kupambana na janga la korona, waumini wetu wote wazingatie serikali inaagiza nini katika kufanya shughuli za Kikatoliki. Kwa mfano sasa hivi mmesikia jana waziri mkuu ameongea kabisa, tusikusanye watoto kanisani ili kuwapa katekesi, mafundisho ya dini. Shughuli hiyo maparoko wameshatoa taratibu mbalimbali. Wazazi, fundisheni watoto na fanyeni sala na watoto kwenye familia mkiwa mmekaa mbalimbali pia kwenye familia. Kwa sababu watoto tumeona, kwanza tuna baraka nzuri sana Tanzania, watoto ni wengi. Ukisema ibada kanisani, kanisa linajaa watoto wengi. Sasa na watoto huwezi kuwa control, mwingine ana umri mdogo haelewi kwa nini asikaribie kwa mkubwa wake, kwa dada yake au kwa kaka yake, na ukimzuia anaanza kulia. Sasa unaambiwa kama hawa ambao hamtaweza kuwa control, na unapoambiwa umbali wa mita 1 ni umbali wa binadamu na binadamu, mtoto ni binadamu pekee na mzazi wake. Kwa unapoenda kanisani wewe umekaa naye karibu hapo, wewe ukikohoa unamwambukiza mtoto. Sasa isiwe sababu ya wewe kwenda kusali ukamwambukiza mtoto wako. Ndio maana unaambiwa wale waacheni. Na kama nani, kama amekuwa anaweza kakaa pembeni mita 1 sawa, lakini hawa ambao huwezi, basi unaambiwa wewe mwenyewe ni mgonjwa, unaambiwa usiende kwenye ibada. Kwa hiyo waziri mkuu ameeleza vizuri jana, wazazi wote pamoja na uhitaji wa kutoa mafundisho kwa watoto ya kidini, lakini tusifanye hayo mafundisho sasa hivi katika kuwakusanya pamoja. Wafundisho wakiwa wachache katika mazingira ambayo nyi wazazi mtajua kama unao watoto wawili watatu au nini pale kwenye familia, basi mtaona mtayafanyaje haya mafundisho. Na hilo ni kazi ambayo paroko na katekista watakuwa wameelekezwa vizuri kule jimboni. Mambo ni mengi katika ibada ya kurekebisha, ni mengi. Sasa hivi maaskofu wana tafakari pia juu ya kuboresha zaidi mazingira mengine ya sala ili kuhakikisha kwamba ibada zetu zilizo na umuhimu mkubwa katika kupambana na hivi virusi vile vile zinawekewa utaratibu mbalimbali. Kwa mfano kama ibada ilikuwa inachukua masaa 2.5, kwani tusifanye iwe saa 1? Sawa, wengine labda tatizo la sijui desturi hii na hii. Sasa kama hiyo inachelewesha, kwa nini tusitumie utaratibu gani unaoweza ukafanya ibada ikafanyika kwa muda mfupi? Kwa sababu kadri unavyowaweka watu muda mfupi, unapunguza pia ile hatari ya watu kuambukizwa zaidi kama ipo. Kwa hivi ndugu zangu, waandishi wa habari, vyombo vya habari, nilipenda tu kuweka vizuri hilo kwamba kanisa halijasitisha kutoa masakramenti. Tuko kama kanisa kwa ajili ya kuwapa watu nyenzo za kumwendea Mungu na kujenga vizuri jamii ya watu wanaopendana. Na masakramenti kazi yake ni hiyo. Wokovu ni njia za wokovu, za kumfikishia mtu wokovu. Na wokovu unaonekana wazi katika watu kushikamana na wenzao, kuwatakia wengine maisha mazuri. Kwa hiyo sakramenti ni chombo cha kujenga jamii. Kwa hiyo hatuwezi kusema zimesitishwa, haiwezekani, na hakuna anaweza kasitisha masakramenti, hayupo. Sababu Yesu alishasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura 28. Tumetumwa kwa hilo. Hakuna anaweza kasema acheni, hapana. Na hapo tunaambiwa sasa fanyeni kwa taratibu gani? Ndio serikali inasema, nyinyi mnataka kufanya mambo yenu hayo, fanyeni kwa taratibu huu. Ndio tunachofuata serikali ilivyoagiza. Na tunashukuru kwa kweli serikali yetu iko makini, imeangalia uhalisia wa nchi yetu. Nchi yetu zaidi sijui asilimia 90 au ngapi, tunaishi ule uchumi tunaita uchumi kama wa ndege. Yaani jua limetoka ndio kujitafutia chakula. Kwa kukicha asubuhi lazima watu watoke wakahangaike. Anayechunga ng'ombe, huwezi kusema eti hizo shughuli zifanyiwe kama tulivyoona nchi nyingine. Wenyewe wana uchumi tofauti tofauti na uchumi wetu. Wenyewe wanakaa ndani kwa sababu wanaishi kwa mishahara na waajiri wao pamoja na serikali wamewekewa taratibu wa kuwapa hela. Sisi lazima utoke ukachunge, lazima utoke ukalime, lazima utoke ukapeleke sijui mbolea shambani, Lazima utoke ukaletea watoto chakula. Sasa hapa ugonjwa upo, lakini na maisha lazima yaendelee. Hatuwezi kusema tusife kwa corona eti tufe kwa njaa. Hapana, lazima tutumie taratibu ambazo serikali imetuwekea. Tuendelee kutoka, lakini tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Tuendelee kusali. Sisi ni watu wa sala. Ndio hii inasaidia watu. Unaweza mkaacha kusali, lakini ukashangaa katika kipindi hiki ugonjwa watu juu utachukua muda gani? Kipindi hicho watu wasali, maovu mangapi yanaweza kazalishwa humu? Ukashangaa ndio tumezaa majambazi zaidi, kwa sababu hakuna mtu anayekumbusha watu juu ya mambo ya njia ya mitandao. Vijijini wangapi wana television? Vijijini wangapi wana radio? Kweli wengi wanajitahidi. Lakini kama unataka watu wote bila kuengua na wengine, lazima iwepo fursa ya watu kuendelea na mambo ya kuabudu, ambao watu wanajenga utu pia na wanajenga maisha ya mshikamano wa kijamii katika hali hii ngumu, na kupeana mshikamano katika hali ngumu, tunakuwa pia tunaonyesha ule upamoja wetu kwa njia ya kusali. Kwa hiyo sala ni muhimu sana pia katika kuendelea kujenga uwezo wa kupambana zaidi na hili tatizo. Lakini kubwa zaidi ni ambalo viongozi wengine nimewasikia wa kisiasa wanavyosema, hili tatizo linahitaji pia nguvu ya Mungu kwa wale tunaoamini kwamba tumeumbwa na Mungu na Mungu hakutuumba ili tuangamie. Tunamhitaji Mungu na tunamuita Mungu wapi? Kwenye njia za sala, msikitini, kanisani na kwenye sala za familia. Kwa hivi wapendwa waandishi wa habari, huo ndio ujumbe wetu kwa siku ya leo. Asanteni sana. Sawa, katika kanisa Katoliki, askofu wa jimbo ndio mtendaji mkuu kwenye jimbo lake na ndiye mwenye mamlaka ya kutoa taratibu za kuabudu katika mambo ya mafundisho na kuabudu, tukiacha mambo mengine ya utawala. Kitaifa sisi, kwa sababu tunaenda, maaskofu wetu wanaenda kwa pamoja. Wanaenda kwa pamoja, wanafanya shughuli zote katika wanaita communion, mfungamano, mshikamano wa pamoja, kwa sababu mafundisho na namna ya kuabudu ni moja. Kwa mantiki hiyo, ndani ya nchi wanapopitisha uamuzi, tafsiri ya kule kwenye utekelezaji waliko waumini inategemea askofu anaelezaje watu wake kulingana na mazingira yake. Lakini bado askofu anaweza kaweka vitu vingine vya ziada zaidi kulingana na jamii yake. Kwa mfano, leo askofu moja ameita uongozi wa serikali kwenye nchi yetu, akawaambia, nyinyi, sisi tumejitahidi kutunza huu mbali kwenye ibada zetu. Wameandika kabisa kwenye majimbo, hili benchi walikuwa wanakaa kanisani watu 9 katika hali za kawaida kwa 9 mpaka 10. Sasa anasema watakaa 4 tu, wanaokosa wakakae nje, kuna viti tumeviweka nje. Na ukikosa usubiri baada nyingine, usilundikane na wenzako. Imewekwa hivyo. Lakini akawaambia wale wa serikali, anamwambia mganga mkuu, mbona wale wanaodhibiti majengo ya starehe za usiku zinazoenda mpaka asubuhi mmewaacha? Kwa sababu wale wanacheza disco usiku kucha, asubuhi wanakuja kanisani, lakini walikuwa wamekusanyika. Sasa kwa nini haya yameachwa? Ndio ikawa changamoto ambayo sasa hivi serikali inabidi ifanyie kazi, na watu wamelalamika wengi. Kwa sababu katika nchi ambazo zimepata maambukizi makubwa za Ulaya kama Italy, sema waziwazi, walipoona China inapata matatizo, wenyewe waliendelea na madisco na nini na nini, vijana wanaenda huko wanafurahi, jioni wakija wanaenda kuwatembelea babu zao kwenye nyumba za wazee. Kule Italy wazee wanawekwa kwenye nyumba zao, unakuta wazee wako 100 pale, wanaenda kuwasalimia babu zao, wanatumwa kuwapelekea wazee vitu na nini, wakawa wanawasambazia. Ndio maana wazee Italy wamekufa wengi kutokana na nini? Waliambukizwa na vijana, na vijana hawajaugua kwa sababu vijana immunity iko juu, wengi wa immunity iko juu, kwa sababu wenyewe baada ya mwezi hata kama alikuwa ameambukizwa anapona. Lakini wale wazee wamekwisha. Kwa sababu gani? Madisco yaliendelea mpaka waliposhtuka ndio wakasitisha. Lakini sisi Tanzania sasa hivi madisco yanaendelea. Tunaangalia kweli nyumba za ibada zinakusanya watu, lakini distance inashikwa ndani ya kanisa, na kama ishikwi, tunahimiza sasa mapadri na makatekista wazingatie hiyo. Hata ndani ya familia kama mnasali, hakikisheni umbali unazingatiwa. Mezani mnapokula zingatieni umbali. Lakini katika maeneo ambayo yanahatarisha ni haya maeneo ambayo yanakusanya watu, na tunadhani yale labda hayahusu. Na kwa sababu vijana wameambiwa ugonjwa ushambulii sana vijana, Basi ndio unakuta vijana ni kama wanaona hiyo sio tatizo lao. Kwa hivi maaskofu wanajali pia kukumbusha kwamba wao katika maeneo yao, maaskofu walioko kwenye maeneo ya mijini wanaangalia pia hapa lazima tuende maili zaidi, kwamba hata wale waumini wetu wanaoshiriki mambo ya makusanyiko ya makongamano mengine ambayo sio ya kidini, tafadhali muache. Haina maana wanapiga vita hizo shughuli kama zimeruhusiwa sijui, lakini kama tunaona kama bunge wametunza ule umbali, shughuli za kiserikali zimewekewa taratibu tayari. Hospitalini kumewekwa taratibu. Ukienda Muhimbili sasa hivi wako very strict, wameweka taratibu vizuri kabisa. Kama maeneo ya serikali yamewekewa taratibu, kwa nini kwingine kusiwekewe taratibu? Lakini serikali sio kwamba iliachia. Nadhani kuna vitu vingine ilikuwa inachukulia kwamba watu tumeelewa, tutawajibika. Dukani wewe unarundika watu, kila mtu anataka kununua kitu fulani, nipe na mimi, wamerundikana wanaongea pale. Kwa nini usiweke utaratibu watu waje moja moja, au wapange watu kwa taratibu fulani? Waweke hizo sanitizer, unagusa parachichi hilo naligusa na mwenzako. Kwa nini usiwaambie watu tazama tu, au niambie mimi niliyovaa gloves nilishike au nini? Sasa lazima watu tuzidi kujielimisha na zaidi na zaidi. Kwa hiyo utaratibu wa kanisa, baraza linaongea, askofu anatafsiri katika jimbo lake kulingana na changamoto zilizoko kwa watu wake anaowahudumia. Na hata jimboni tofauti ni kubwa wilaya kwa wilaya. Sisi tuna vituo vya afya vingi sana. Kwa mfano unaenda wilaya moja, kwa mfano unaenda Kaliua, hospitali pekee iliyoko Kaliua ni ya kanisa Katoliki. Lakini serikali haikuwa na nia kuto kuwagawia watu, imegawa vifaa hivi vya kusaidia hizi kama hizi mnaziita nini, barakoa, barakoa na mengine na mengine kwenye hospitali za serikali au vile vituo ambao wameweka. Lakini Kaliua pale kwa sababu hospitali ni ya kanisa, wenyewe wanadhani labda hapa sasa unakuta serikali imejisahau kusaidia pale, lakini sio kwamba ina nia isisaidie, kwa sababu watu wa Kaliua hawana sehemu nyingine ya kupata huduma isipokuwa kupitia kanisa. Sasa ndio tunaambia serikali hapa, tumeona, wameona na sasa hivi wasema okay, ngoja tuchukue tahadhari tuwapelekee huduma wanazostahili. Ni wilaya nzima wanategemea ile hospitali ya kanisa, hawana sehemu nyingine. Kwa hiyo hili ni swala la pamoja. Huu ni wakati wa kushikamana. It's a time for solidarity. Kwa sababu we have a common enemy. Adui yetu ni moja, na ni adui anayeshambulia uhai, na ni uhai wa kila binadamu. Aliyoko karibu na huyu binadamu awezeshwe amsaidie. Ndio maana sasa hivi tumeshikamana na serikali katika kupambana na corona. Ni wakati wa solidarity, ni wakati wa kureason, wa kutafakari zaidi. Lakini tufanye kazi pia kwa kufuata anayeamurisha ni nani? Ni mwanasayansi. Mwanasayansi anamwelekeza waziri na waziri anatutamkia. Kwa hivi ningependa kuliweka hivyo hilo swala letu. Kwa kweli kama kuna kitu Tanzania kimetusaidia, vyombo vya habari mmefanya kazi nzuri sana. Kweli kabisa, sio kwamba tunawasifia kwa sababu ya kuwasifia, lakini mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnapata taarifa sahihi na kuwafikishia watu. Umakini wenu umekuwa ni mzuri sana, na kwa vile kuna hizi mbinu nyingine za social media kama hawa ayo hawa TV hawa wanavyoingia vijana wanawapata vizuri sana kwenye ma YouTube na nini. Kwa kweli mmekuwa na msaada mkubwa sana kwa watu. Na kitu kikubwa ilikuwa tu kwamba sasa hivi mfungamane na wale wanaotoa wanaita nini mabando, vifurushi, ili watu kule vijijini wajiunge zaidi na hiyo mitandao ya YouTube na nini, watu wapate hizi habari kwa wingi. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri, vyombo vya habari vyote vimefanya vizuri. Swala lilikuwa tu kwamba nyinyi wenyewe bado mnahitaji kupewa mafunzo. Sasa sijui yatatolewa kwa mbinu zipi. Sasa hivi sisi tunatafakari kama kanisa, tuwasaidieje watu wa vyombo vya habari kupata mafunzo ya ueledi wa kisayansi juu ya masuala haya, ili wanapokutana, kwa mfano waziri amesema mikusanyiko ni hatari, nyinyi mueleze sasa kwa kina mnapoelezea kwenye vyombo vyenu, mnavyoendesha midahalo ya unamuita labda mtaalamu aeleze, wewe unajua kumuuliza maswali vizuri, muelewe mkusanyiko wa karibu unaenezaje hivi virusi. Sasa hilo ndio tunaona waandishi wetu kwa kweli mnahitaji bado kujengewa uwezo mkubwa, lakini pia kupewa uwezeshwaji wa kuzitengeneza taarifa sahihi. Juzi tulikuwa kwenye kituo cha, tulikuwa na viongozi wa dini na serikali. Vijana wa watu wamekuja vyombo mbalimbali, nauli wamehangaika wenyewe, hawa wanaorusha kwenye vyombo vya kujitegemea hivi hawana pesa, hawana nini. Ametoka tuifanyia tulipo hoteli kule, viongozi wote wa dini tuliitwa kule, vijana wametoka sijui wapi. Wengine ndio sisi tukaanza kuwapa chochote ulichona, tunaanza kuwapa nauli sisi. Sasa jamani, hii wenye vyombo na wenyewe kweli hawana hela, kwa sababu hili ni tukio la kiutu tu la huduma, kwa sababu hili halimfanyi mwenye chombo apate hela yoyote. Hii inaenda kutoa bure tu kwa jamii. Unakuta waandishi wa habari hawawezeshwi, wale wa kujitegemea hawawezeshwi, lakini hawa watu ndio tunawahitaji. Mamilioni ya Watanzania walioko vijijini wanawategemea hawa wanaotafuta habari, lakini hawana uwezeshwaji. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa tunafikiria lazima tushikamane na ninyi, tuwawezesheje ili muweze kutengeneza habari ziwafikie watu wengi kwa njia mbalimbali. Hili ndilo changamoto, hii ndio changamoto inayokuta vyombo vya habari. Vinginevyo vyombo vya habari vilivyopo rasmi haviwezi pia kuwa na watu wa kutosha. Alafu nyinyi wenyewe mnaenda kwenye kutafuta habari, mko wengi, mnakuwa kwenye mazingira kama hatarishi. Teknolojia yetu, vifaa vyetu haviwezi kudaka habari bila nyinyi kukusanyika kwa na mtindo fulani. Lakini mjiprotect vipi? Si wakati labda waandishi wa habari kuvaa yale mavazi kama wanavyovaa manesi na nani na nani, kwa sababu kama unamuinterview waziri mkuu kwa karibu na kila mtu anataka akusikie, utumie mbinu ipi? Sasa hivyo vifaa protective gears hamjapewa, hamna protective gears. Na hii ni tatizo, tusizani kwamba ni tatizo. Na huenda kuna waandishi wa habari wamepoteza maisha kwa sababu hiyo pia. Kwa hivi ni vizuri nyinyi kama watu wa huduma ya umma, ndio maana mnaitwa watu wa mass communication, watu wa huduma kwa umma, lazima pia tuwatazame namna ya kuwasaidia mzidi kuzitafuta habari, kuzipembua vizuri na kuzisambaza vizuri. Lakini lazima tutazame uhai wenu kama taasisi, lazima tuwasaidie ili muweze kufanya kazi zenu vizuri.